Mambo vipi mwana SnS? Kabla sijaanza kuzungumza na ndugu yangu hapa MC Pilipili, nataka tufanye review ya kitu fulani hapa.
Oh, okay, sawa sawa.
Nataka nikusurprise kidogo. Tufanye review ya jambo kubwa ambalo lina make headlines sasa hivi.
Ehe. Eh. Okay.
Huu hapa ni mjengo wa Billnass na Nandy. Umekutana nao?
Yeah, nimeuona bwana.
Umekutana nao eh? Ehe, nataka tuangalie afu tufanye review, niambie nini ambacho umekipenda kwa sababu leo wame take over, wamechukua internet ya
Okay. Wametoka wamechukua. Yeah, kabisa.
Au sio? Actually kuna wimbo unapiga lakini najua swala la copyrights hapa inaweza ikatuharibia interview yetu, so tufanye kimya kimya tu.
Kuna sema copyright ndio.
Nyumba inaonekana, so it's a very big space, eh?
Bwana, sana sana na mimi niliangalia na nimependa hiyo kwenye space.
Yeah. Space kubwa wamejiachia sana hapo nje pale, naona wana mpaka sehemu ya kuchezea mtoto na nini.
Space kubwa. Yeah. Wow, bwana, that's really nice.
Yeah man. Hizi tunazionaga tu kwenye shule au nini.
Michezo kabisa. Sasa hivi unatoka na mtoto unampeleka mpaka sijui Mlimani City.
Hii nyumbani tu pale pale.
Kumbe unaweza nani pale pale. Bwana hatari. Bwana ni hatua kubwa.
Hiyo una magari yao pale, geti kubwa sana hilo geti tu sijui ni shilingi ngapi hapa.
Bwana wanasema miaka 2 bwana.
Hiyo ni sehemu ya kuchill kidogo, kuna pool table na
Wow. Bwana, hii ni moja ya stage kubwa sana.
Noma sana. Yeah.
Ni moja ya stage kubwa sana. Wow. Se hiyo pool nini?
Yeah, it's crazy. So nilichopenda ni swimming pool ina umbo la gitaa, kama nyumba ya wanamuziki.
Yeah. La gitaa kuonyesha kwamba ana muziki, kwamba muziki kwao ni maisha.
Look at that. Look at that house, man.
Bwana, that's very nice.
Eh?
That's very nice. Wow.
Check hiyo swimming pool.
Say.
Very good house.
Bwana, hiyo mimi nimeipenda. Alafu na
Check gym iko nje kidogo hapo.
bwana gym pale pale wanayo.
Pale pale, yani na kila kitu mzee. So Billnass na Nandy hawatakuwa na gym tena.
Hawatopata vitambi tena.
Imezima. Unaona?
Maana wana miili midogo midogo tu lakini du, bwana. Yaani miili midogo midogo hapo sisi na vitambi.
Wanatafuta nini hawa?
Sisi na vitambi kabisa. Bwana, miili itabaki midogo sana.
Okay, sawa. So
Wow.
nimemuuliza huyu MC Pilipili si tu kwa sababu ya hii nyumba, ni of course ni nyumba nzuri na nipate maoni yake, lakini kuna connection yake.
Yeah.
Huyu bwana ni ex wa Nandy bwana.
Sikutegemea kabisa.
Hakuna karoho kakuponda kidogo akaja, huyu naye, huyu naye.
Unaona? Sijategemea kabisa.
Mzee upate wivu kweli kuona ex wako ana mauaji haya, mambo makubwa haya.
Maana sijategemea kabisa. Lakini mimi nampongeza. Yaani ni msichana mwenye akili, ni msichana mwenye uwezo na pia unamwona amefika sehemu ambapo alikuwa anasema mara nyingi.
Yeah.
Umeona alikuwa anaongea mara nyingi kwa bwana, hichi ni kitu ambacho nilikuwa nakiangalia sana. Na pia alipita kwenye sehemu ambazo alikuwa anaona bwana kuna ugumu hapa na pale. Kwa hivyo mimi na celebrate actually. Yaani yeye anamcelebrate. Bilinenga mwenyewe pia anamcelebrate.
Yeah.
Yeah, kabisa.
So actually mimi Nandy nilimfahamu kupitia wewe.
Yeah, pia.
Ile kuja kuongea naye kwa sababu nilimuona kwenye ile shindano la Techno on the Stage akiwa na kina Zuchu kule na wengine.
Yes. Yeah.
Lakini ile interview ya kwanza mimi kufanya naye Bongo 5, wewe ulimleta siku hiyo.
Nimleta. Yeah, it's true. Na sio wewe tu.
Wakati huo mko pamoja. Yeah.
Hata Clouds mimi ndo nilimpeleka.
Yeah.
Umeona, na Times FM mimi ndo nilimpeleka. Hata kwa Ruge mwenyewe mimi ndo nilimpeleka.
Ah.
Yani mimi ndo nilimpeleka. Yani Ruge amjui, ajui kwa kuna mtu wa namna hiyo ajui, mimi ndo nilienda mwanzoni nikamwambia mkuu bwana kuna msichana na hichi na hichi na hichi na hichi na nini na nini na nini. Anaweza kufanya hivi na hivi na mimi namuona na ana kitu hicho. Nikampelekea pale CD akamuona, akasikiliza, sabana mlete, akaja akamuona na baadaye akampeleka akaingia THT na kila kitu.
Ah.
Kwa hivyo hata kuhojiwa mara nyingi. Na hata kipindi hata Diva mwenyewe yuko pale, mimi nilikuwa naweza nikaenda, Nandy akawa yupo kwenye gari chini, amechill tu ametulia, mimi ndo nahojiwa juu. Unaona, hata kwa Dahu na wengineo.
Ah, okay.
Ya, lakini Ni msichana ambaye alikuwa ana focus, anaenda na kwa kweli sisi tuna celebrate.
Wakati huo wewe uko na hela kumzidi kipindi hicho.
Yeah.
Sasa hivi unakiri kwamba ana hela kukuzidi.
Ni kweli. Sasa unaingia ile gari.
Ikoje hiyo? Hivi
Unaona na lakini unaicelebrate actually.
Unajua uzuri ni kwamba katika haya maisha hata kama mtu ana hela kukuzidi, lakini as long as wewe pia mambo yako yanakwenda, una gari zuri umelipaki pale nje, kingine una mke mzuri tena pia, unaona?
Yeah. Yeah, ni kweli, ni kweli.
Baada ya Nandy ndio ukawa na Nicole,
Yeah. Mimi nilianza mbona nafahamika, yeah.
ambao wanaofahamika, unajua unahesabu sisi tusiowajua, lakini
Ah, yes, lakini nilikuwa na sio nilikuwa na Nicole afu na Nandy. Ah no, Nandy afu Nicole.
yeah. Maana mimi wale ambao kabisa tunawafahamu wako ni Nandy, Nicole, then sasa hivi shemeji yetu, sio?
Yes, Nandy afu Nicole, Nicole ambaye alikuwa Miss, yeah. Yes, Nicole. Then mama.
Unaona, kwa hiyo ndio nilikuwa nasema kwamba ex wako akiwa amefanikiwa sana, alafu wewe uko majalala kabisa, ndio inauma sana.
Yes. Ndio ambao yes.
Lakini wewe uko like kila kitu kinaenda vizuri upande wako, uko successful kwa upande wako, gigs kama zote, maisha yanakwenda, mke mzuri, familia inaenda vizuri, unakuwa haumii sana.
Yeah. Yes. Na wengi huwa wanaweka hivyo kwamba yani moja kati ya feeling nzuri kuliko zote ni ukimkuta ex wako anapigika, amechoka.
Yeah. Amechoka.
Yani wanasema inauma sana, unaona ex wako sasa mimi na Marekani, ex wako sio na gari fulani kali, ex wako unaweza kujiona kama vile wewe ndio ulikuwa ilizi hivi. Lakini mimi naamini Mungu ni mpangaji katika maisha.
Yeah.
Yaani wewe kama binadamu hamna mtu ambaye unaweza ukamng'ang'ania mpaka ukawa naye. Na hamna kusema bwana mimi nimefanya kazi kubwa sana mpaka nikawa na huyu. Kwa hivyo ni kitu tu ambacho kinatokea katika maisha. Kwa hivyo hata leo ukamuuliza labda Billnass kwamba bwana wewe ulifanya nini mpaka kuweza kuwa na huyu? Hamna kitu anafanya. It was God's plan.
Yeah. Yeah.
Umeona hata na yule kwamba bwana sasa ilikuwaje bwana ukamwacha Pilipili bwana ilikuwaje? No, it's God's plan. Unajua Mungu analeta watu na kuondoa watu, na huwa mara nyingi anawaleta watu kwa makusudi fulani. Kwa hivyo na ndio maana hata juzi wasema hamna sababu pia ya kujilaumu kuhusu kitu fulani kizuri au jambo fulani jema la kumsaidia ambao ulifanya kwa ex wako au kwa mtu wako mwingine yote wa karibu. Nikijua nisingefanyaga vile. Yani no, yani Mungu ndiye anafanya kwa watu kupitia watu. Kwa hiyo anaweza kupeleka kwa muda huo umsaidie aweze kufika kwenye level fulani, umeone? Alafu ukawa umemaliza na nilia yako, alafu ukaondoka. Na mara nyingi kwa sababu watu wote wanakuwa ni watu wa Mungu, Mungu ndiye atakulipa. Kwa hiyo hana haja ya kujieleza bwana, sasa unajua mimi ndio nilifanya hichi na hichi. Sasa mbona sioni hamna yote nani yote ya feedback.
Yeah. Okay. Mbona umecheka?
Yaani sikutegemea kabisa. Mimi unajua ulipoanza nifikiri una tangazo.
Ulikuwa trend, uliingia kwenye headline sana miezi kadhaa iliyopita, na ilikuwa kuhusiana na familia, mke wako na Pilipili, ulikuwa unaonekana umekuwa mshauri nasaha.
Yeah. Yep. Wanasema mapenzi yakikupiga unakuwa inspiration speaker.
Ukawa inspiration speaker kwa masuala ya mapenzi. Watu wakasema huyu kaachwa huyu. Mchungeni jamani, chukueni simu yake huyu.
Mchungani jamani. Jamaa mmoja anasema ukiona unaanza kutaka unakaa peke yako peke yako unatulia, tuambie.
Hicho
Mnajirushaga nyinyi.
Mnajirushaga. Kile kipindi kilikuwa ni ulikuwa unasherehesha tu ama kulikuwa kuna kitu personal ambacho kinaendelea?
Mimi kitu ambacho ningependa kukisema moja kwa moja,
Yeah.
of course haikuwa game kama game, lakini ilikuwa tu na nafasi ya kuweza kuwasaidia watu wanaoingia katika nanilie kama hiyo, kwa sababu watu wengi of course wanafikia kwenye level kama hiyo, na ukiangalia hapa katikati pamekuwa na wengi sana ambao wakiingia kwenye sintofahamu za namna hiyo, Wengi wanachukua maamuzi mabaya au wanafanya kitu fulani ambacho sio kizuri.
Yeah.
Kwa mara nyingi unasema sisi ambao tumepata nafasi ya kuwa kama kioo cha jamii, tuna nafasi nzuri sana ya kuweza kuongea au kuweza kuwasilisha. Kwa hivyo ile mimi ilikuwa ni kama act tu ya kwenye mitandao ambayo ilikuwa inaonyesha. Lakini mimi kwa kawaida, kwa kweli kabisa kutoa feeling zangu, especially kwenye jambo kama hilo kwenye mitandao, ni ngumu. Yani ni ngumu. Nisingetoa au nisingetoa kwa njia ile. Au kama ikitokea bwana imekuja kutokea kama hivyo kwamba tumeshukuriana bwana huyu ameenda hivi na mimi nimeenda hivi, basi hiyo mimi I do. Lakini haikuwa katika picha ile kwamba bwana ndo sasa niko hapo sasa jamani, unaweza kufanya hichi na hichi, no. Lakini niliona ilishika attention ya watu wengi na watu wengi walifuatilia, na nasema mara nyingi unapopata nafasi kama hiyo unapata nafasi sasa ya kuongea na jamii kuhusu kitu gani unaweza ukifanya au jambo gani unaweza kulifanya.
Kuna interview ulifanya na Zamaradi, ulikuwa na shemeji Philomena, Queen Mena, Cute Mena, Cute Mena.
Kitimena.
Ukalia ndugu yangu pale. Shemeji akabembeleza pale ndugu yangu. Kipi kilikuliza siku ile?
No, kile kilichoniliza actually ilikuwa ni hisia kuhusu watu, yani unapowasaidia watu alafu ukaona hawa show up. Mostly, yani of course kwa pale ilikuwa ni kitu cha namna hiyo. Mimi nimetengenezwa katika namna ambayo na wainua wengine. Nafikiri Mungu amenipa nafasi hiyo, yani amenipa sehemu hiyo. Yani mimi hamna hata ex wangu mmoja anayelalamika. Na ndio maana mimi nikiona sijui ex kaandika sijui nini, sijui Pilipili amenikopa sijui nini, watu wanatunga tu story zao. Lakini mimi I've been a very very nice person to anybody ambaye nimekutana naye, yani on my lifetime kwanza nikiwa nakuwa. Kwa hivyo pale nilikuwa naanza ku experience ukweli kuhusu maisha. Umeona, unajua ukweli kuhusu maisha it will happen. Yani kuna vitu ambavyo vinakuwa vinasema labda sijui uzuri sio sura, uzuri ni roho. Ukiwa unakuwa unasikiza kwenye nyimbo lakini uone kama inaweza ikatokea, au kwamba bana watu wanaweza wakakusaliti lakini uone kama inaweza ikatokea. Lakini nafikia kwenye maisha sasa you happen is real bwana. Si kweli bwana, kumbe unaweza ukajitoa kwa mtu alafu ukawa na jambo lako asifanye chochote au usione kwamba amefanya chochote. Kwa hivyo siku ile nafikiri kilikuwa kitu cha of that kind ambayo hiyo hasa ndio ilinishika.
Okay.
Hiyo hasa ndio ilinishika.
Kuwa wewe ni star, naamini pia kwa upande wako na watu wacheshi bana waoga wanapendwa sana na wanawake.
Yeah.
Kwa upande wako pia kuna madada kibao ambao wanatamani wapige kikumbo pale Cute Mena watoke. Lakini pia kwa upande wake, kwa sababu shemeji yangu mashallah ni mzuri.
Yeah, binadamu na nusu.
Binadamu na nusu.
Kaenda Yohani, yani anatokea lazima ataketi naam, kweli.
Kaumbika shemeji yangu. Nimewahi kuzungumza na mastaa Mario pamoja na Whozu, wote kwa upande wao, kwa sababu wao pia wana visu. Mario yuko na Paula, alikuwa anasema anaangalia DM yake hivi ya Paula, anakutana na watu wanaye, bwana, alafu mastaa kubwa na huyu kweli inamshangaza.
Paula. Hey. Yes, of course, yeah.
Whozu pia akisema huyu namfahamu mwanangu kabisa, tumeongea naye jana tu, afu anamtongoza Wema, vitu kama hicho. Wewe hujawahi kukutana na kitu kama hicho kwa Cute Mena?
Okay, mi mwanzoni nilikuwa naingia kabisa. Yani mwanzoni mimi nilikuwa na nani yangu, namba yangu ya siri, naweza kuingia na mimi nilikuwa naweza nikaa niko Dodoma nikaingia kwenye nani yake kabisa yani.
Yeah, ukaangalia.
Yes, au nikapokea simu zake au nikaangalia nikafanya nini ya. Yes, lakini baadaye nilipokuwa naendelea kukua nilikuja kugundua kwamba haina sababu. Kwa sababu as long as akishakuwa vile lazima atafatwa. Umeona? Lazima atafatwa. Kwa hivyo nilichukua kwenye habari ya Adamu na Eva na shetani. Kwamba shetani akamwambia unataka kujua mema na mabaya. Unaona? Sasa Adamu wakati anaumbwa anaona samaki, anaona uumbaji, anaomba kila kitu, alikuwa anajua kuhusu wema wote wa Mungu, wema wote wa Mungu.
Kwa hiyo akila hata Hawa akila tu tunda utajua mabaya. Sasa hakuna mtu ambaye baada ya kujua mabaya akakaa salama. Kwa hivyo na mabaya ya mtu ukiyatafuta utayapata. Lakini nikwambie, ukiyapata mabaya ya mtu hautaweza kuwa salama. Kwa hivyo lazima ujue hamna mtu kwanza mwenye mazuri, lakini ukiyatafuta mabaya ya mtu lazima unayapata. Hata awe ni bosi, awe ni baba, awe ni mama yako, awe ni mtu wako wa karibu, ukitafuta, yani ukiyatafuta mabaya utayapata. Na lazima ujue ukiyatafuta mabaya hautokuwa salama. Yani hautakuwa salama. Na ndio maana hamna haja ya kutafuta mabaya. Lakini Mungu yupo. Moja kati ya jina la Mungu ni Elroi. Elroi maana yake anaona kila mahali. Mungu hawezi kuvumilia wewe ukafanyiwa ubaya kama upo. Kwa hivyo amini, hata kama sio leo, sio kesho, kuna siku Mungu atatokea, atadhihirisha, itaonekana tu, atakupigania. Kwa hivyo ili uendelee kuishi vizuri, tafuta mema tu, au lizika na mema unayoyajua kuhusu mtu au kuhusu jambo fulani, kwa bwana, msichana wangu ni kisu, msichana wangu anaangaliwa hivyo. Lakini ikitokea kwamba imetokea kwamba bwana nipo naye hapa, alafu na yeye yuko hapa, alafu naona Bundala anapiga simu, alafu tena eti nikaifuata sioni mabaya. Sasa hiyo tena inaonekana tena watu wameenda Kigoma. Lakini ikitokea hapo sasa, hapo kwa sababu unajua ikishatokea, mimi niwaambie, mimi namwamini Mungu. Mungu anaweza kusababisha jambo ambalo wewe uone.
Yeah.
Yani Mungu atakuja kusababisha, yani hata kama itachukua miaka 5, miaka 6, lakini Mungu atakuja kufanya. Kwa hivyo hakuna mtu yoyote ambaye anafanikiwa anayefanya siri. Anayefanya siri hamdanganyi yule aliye karibu, anamdanganya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu atakuja tu kulivia, yani itakuja tu kuonekana na utajua na utachukua hatua, lakini jitahidi kwa kadri ambavyo unaweza kutafuta mema ya mtu.
Okay.
Yeah.
Vipi uliamua kufunga kanisa lako?
Okay. Kanisa ni kweli ilitokea hivyo baada ya kupata wazo kubwa zaidi.
Aha.
Yani wazo kubwa zaidi. Kupewa na Mungu sasa, kuvuviwa kuhusu wazo kubwa zaidi kuhusiana na kazi ya Mungu. Maana ni kazi ya Mungu. Kwa hivyo nilikuwa natoka kwenye kanisa naingia kwenye natoka kwenye kanisa naingia kwenye kazi ya Mungu, kama ndio hiyo hiyo, lakini sana sana kwenye kazi ya Mungu hiyo kama ministry au huduma ya kuhudumia makanisa sasa, kwamba instead ya kuwa na kanisa Kilongawima, kanisa Kilongawima ambapo mchungaji hapo hapo Kilongawima, kesho kwa Kilongawima, kesho kutwa kwa Kilongawima, na nini kwa Kilongawima, lakini mimi nilivyopata wazo la kuwa MC tu, achana kazi ya Mungu, MC tu, Mungu alinipa wazo la kuwa MC wa taifa.
Yeah.
Umeona? Kwa hivyo sasa Mungu hatakuwa na nilie sawa kama akupe uwe MC wa taifa alafu uwe mchungaji wa mtaa. Umeona? Wakati hii ndio kazi yake kubwa zaidi. Na mara nyingi kazi hii ya kwanza unapewa nafasi ili uingie, ili uifanyie kwa ukubwa zaidi. Kwa hivyo ili kuweza kuwa sio mchungaji wa taifa lakini kuhudumia taifa na kazi ya Mungu. Umeona? Ndio kuwa na huduma. Umeona? Ili iwe sasa naweza nikaenda Arusha kwa siku 3 nikahubiri, nikafundisha, nikaombea watu, nikaenda Dodoma kwa siku 2 nikafanya hivyo hivyo, nikaenda Kigoma kwa siku 2 nikafanya hivyo hivyo, nikaenda kwa siku kadhaa nikafanya hivyo hivyo. Kwa hivyo tuna watu ambao tuko nao ambao tayari tumeshafanya nao mazungumzo. Kwa hiyo tunasubiri muda wote kuweza kupata vyombo, kwa sababu ile inataka stage, inataka vyombo vikubwa vya kisasa vizuri. Maana unajua sasa hivi tofauti na zamani ambayo unaweza mka gitari na katika katika na nini, mwanao muziki sio mzuri na sasa, lakini kuhakikisha kwamba China kule tupate vyombo vizuri, jukwaa zuri, umeona, na aina ya namna ya kuwagusa, kwa sababu watoto sio 2000 au Gen Z, jinsi ya kuhubiri kwa Gen Z huwezi kuhubiri kama ulivyokuwa unahubiria Wagalatia. Umeona, au huwezi kuhubiri kama ulivyokuwa unafanya kwa Wakolosai au kama kipindi cha zamani. Lakini we will go on their way but with the word of God and preach on their way. You see, yeah, yani tutaingia huko huko walipo kwa namna yao na utagusa. Kwa hivyo kitu fulani kizuri kipo na kinakuja. Mimi nimesema pamoja na watu wengine, mimi Siku eti tulikuwa na hivi hivi nikaamua ngoja niwe mchungaji. Mimi uhusiano wangu wa mimi na gospel ni since niko Dodoma Sekondari.
Okay.
Since niko Dodoma. Na hata niwaambia mimi nimesoma Ekenford Teachers Tanga, na nilipokuwa namaliza degree yangu ya ualimu pale nilirudishwa na marehemu Askofu Muhogoro wa kanisa la Anglikana Dodoma mjini, ili nirudi Dodoma niende nikawe mwalimu wa dini. Mimi nilikuwa mwalimu wa dini kwa sababu mimi nilivunja rekodi ya kufaulu masomo ya dini. Yaani haya biology, civics sikuwa vizuri, lakini somo la divinity au Bible knowledge nilikuwa mbaya since then.
Ulikuwa vizuri.
Kwa hivyo nilirudishwa ndio nikaenda kufundisha. Kwa hiyo mimi mtu kama Moni Central Zone, ndio maana unamtumia mfano mara nyingi.
Mwanafunzi wako?
Nimemfundisha dini, nimemfundisha civics, nimemfundisha Kiswahili baadaye na vitu vingine, lakini nilikuwa hivyo. Na hata nilipokuwa natoka kule kuja ilikuwa ni kwa ajili hiyo. Na ndio maana hata kupitia Shalom College nilivyomaliza diploma yangu ya theology, nimeanza kufanya bachelor na mwakani na hitimu sasa degree ya theology.
Ah, unasoma theology.
Nasoma theology sasa hivi. Maana watu sasa ulikuwa unasoma wapi? Hapana, nasoma mimi mambo hayo ni maisha yangu. Yaani ni maisha, yani it is there, yani it is there. Na ndio maana unapata nafasi, unakemea, unahubiri, unafundisha. Hiyo ipo. Nilisema mimi uchekeshaji haikuwa ndoto yangu. Uchekeshaji ndivyo nilivyo. Yani mimi this is me, yani this is my life. I'm a definition of a comedy. Mimi ni comedy yenyewe. Yani sisemi sasa nitafanyeje, sitakuwa. No, mimi ndo nilivyo. Yani mimi bila maelezo yote ukanipa mic nikipanda hapo ndo natiririka. Hivi vitu vingine ndo naanza kuona sasa nafanyaje niguse maisha ya watu kwenye hichi, niguse maisha ya watu kwenye hichi. Umeona? Lakini hii ndivyo mimi nilivyo. Kwa hivyo kuhusu huduma ya kazi ya Mungu inakuja kwa upana zaidi. Kwa hiyo kama vile mimi nilikuwa na wazo la kuwa na chumba kimoja na sebule, Mungu ameleta kuwa na wazo la mansion au gorofa ambapo hilo wazo la kanisa litakuwa ndani ya hilo.
Okay, sawa. Wametokea wengine pia hapa katikati ambao wamekuwa na mrengo kama ukuwa watumishi wa Mungu kama Irene Uwoya, yeye pia na harakati zake na amekuwa akihubiri na nini, lakini watu wengi hawamwamini kwa sababu ya maisha yake ya nyuma, mwigizaji, amekuwa na mahusiano tunawafahamu ambayo na yapo mengi mengi kadhaa ambayo ni popular. Kwa hiyo watu hawaamini amini hivi. Wewe ukiona mtu kama yule ameamua kuingia kwenye uinjilisti, kuwa mtumishi wa Mungu, halafu watu wanamchukulia tofauti, unaonaje kama mtu ambaye unaijua vizuri sana huduma hii na ushakuwa mwalimu lakini pia umesoma theology?
Sawa. Kwanza Mungu ni kichaka. Yaani Mungu ni kichaka ambacho mtu yoyote akisema ameambiwa na Mungu, sasa tunakuwa, yani hapo tunakuwa tunamkosa Mungu sasa kumuuliza ulimwambia kweli? Umeona? Kwa hiyo mara nyingi watu wanafanya hivyo. Isipokuwa kwa mambo ambayo ameyafanya Irene Uwoya au jinsi alivyokuwa Irene Uwoya kabla, umeona, na hatua aliyoichukua ambayo ni nzuri, ambayo ni njema, yani which is very nice. Mimi nasema kwamba mimi binafsi mwenyewe personal nilivyomuona Irene Uwoya namna ile nilifurahi, umeona, nilipenda kwa sababu inaonyesha aina sasa ya Mungu watu ambao wanaweza akawatumia. Sababu sisi zamani tulikuwa yani mtu akitokea ameokoka, yani unamuona ukiangalia tu viatu vyake, ukiangalia jinsi alivyochoka, unaambia ni hao uambii kitu kuhusu mafuta au kuhusu mwamposa. Unajua kuna viatu fulani hivi vile ukimta akivaa, kwanza unaona ametoka Kigoma, ametoka wapi? Au vitenge sana. No, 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 no. Mungu anataka celebrity. Unaona? Yesu Kristo alikuwa ni celebrity. Yani Yesu Kristo alikuwa ni mtu maarufu. Biblia ikisema watu waliambatana naye, sio tu waliookoka, sio Yesu alikuwa anaondoka na kijiji kama Diamond. Yani Yesu alikuwa akiingia. Kwa hivyo Yesu leo hii anatamani kupata celebrity. Yani hiyo celebrity kwa sababu gani? Irene Uwoya ni celebrity kwa watu, sio celebrity kwa Mungu. Mungu hahitaji bongo movie. Unanielewa? Ila Irene Uwoya ni roho. Umeona? Mimi ni comedian kwa watu. Mungu hahitaji kucheka. Umeona? Yeye mwenyewe ndio kicheko chenyewe. Umeona? Kwa hivyo mimi ni Emmanuel Mathias kwa Mungu. Paulo ambaye alikuwa mtume ambaye alifanya kazi sana pengine kuliko hata wale mitume 12, kwa sababu ndio aliandika vitabu hivi vingine vyote kwa Efeso, wa Korinto, wa Galatia. Alikuwa sio tu ana nyumba ndogo, sio tu ameoa kidogo, alikuwa muuaji wa watu waliokuwa wanatangaza habari za Yesu. Yaani yeye ana kisu, ana nini, mtu anaanza bwana, Yesu anaokoa, anakuja anachinja, anachinja, lakini Mungu alimuita.
Sasa Irene Uwoya amemchinja nani? Kama Mungu yule aliweza kumchukua muuaji alafu akambadilisha akamtengeneza na ndiye akaandika vizuri, mbona hajaenda kwa watoto wa maaskofu? Kwa nini amemfuata muuaji amemuinua? Kama Mungu aliweza kufanya vile, hizi kwanza hizi dhambi za Irene Uwoya hizo sio nazimudu, lakini zinamudika. Sasa hizi dhambi gani hizo? Sasa hizi dhambi hizo. Sasa dhambi kama zile, mimi nina imani Mungu anafanya kitu kwa makusudi na ana watu wa kumwambia, kwa sababu ile peji ni kubwa. Irene Uwoya akisema Yesu anaokoa, ukaisikia swala la habari za alikuwaje baadaye, hilo anajua yeye na Mungu. Sisi tunafuata yeye anavyosema. Ingawa watu wa Mungu wanatakiwa wafanye vitu, wawe na uhusiano personal na Mungu. Personal, Imani huja kwa kusikia. Sasa ni lazima usikilize neno la Mungu, usome pia neno la Mungu, upate nafasi ya kupitia maandiko ili ikusaidie umsikilize nani, usimsikilize nani, nani umfate, nani usimfate, nani akisema sio sawa, nani akisema ni sawa. Kwa sababu kama ilivyo unavyoona kwamba kuna waganga tu, twende kwa waganga tu, kuna waganga hawa ambao unajua waganga wako hivi, lakini kuna waganga matapeli. Kuna wafanya biashara. Hata juzi nimeona Luvanda alikuja hapa. Luvanda mwenyewe, kuna mtu Luvanda feki yupo kwenye mitandao na yeye anatamba sana wasichana bwana. Mimi nilimpigia Luvanda, nikamwambia Luvanda, huyu jamaa feki, akasema bwana huyu anatembea na wasichana. Sababu Luvanda ana ndevu fulani hivi. Kwa hiyo anakuwa vile nini, anaenda kwa nani, kwa msichana, anamuomba namba, anaanza kuchati naye fresh, labda atamuomba hela, labda atamtumia picha. Umeona? Ataweka pale, atatafuta labda kama ni picha za utupu, anatuma, anafanya hivyo. Umeona? Kwa hivyo watu feki wapo kwenye kila kitu ambacho ni kizuri. Kwa hivyo mimi mwenyewe nakubali kwamba kwenye hili swala la Mungu feki wapo wengi tu, wahuni kabisa. Wana kora, wana makoti. Hananja anasema wanakuwa na sauti ile ya besi, jioni ya leo, jioni ya leo. Ndio kama nilivyokuambia, Mungu shida yake ni kichaka. Sasa mtu akisema Mungu kasema, sasa Mungu nitamkuta wapi nimuulize? Mbagala una wa kumuuliza. Kwa hivyo ili uweze kujua kweli si kweli, soma maandiko mwenyewe. Have a personal relationship with God. Ka ebane wasanii watu ambao wanahubiri. Mimi naweza kusikiliza hivi kabisa nikajua huyu mieyusho. Mimi nikiingia mieyusho wao utasema sio sadaka hii, sadaka hii, unaona kabisa mbona anajipanga huyu. Sadaka hii vipi? Au
Kiboko wa chai unamweka wapi?
sasa yule kweli nimesikia issue nyingi. Au yule ako mwanangu kabisa wenyewe. Yaani sasa, I mean, nimehubiri na semina kabisa kwake kabisa. Yaani yule full kabisa unaingia ile ofisini bwana, njoo hiyo kwa Lulenge. Ukifika kwa Lulenge, maana unajua ukiongea na Kiboko ya Chai kama unaongea na mwanamuziki wa FM Academy. Ndo vile, ndo vile, ndo vile. Kama unaongea na Pacho Mwamba, unaingia hapo. Umeona tukawa nini fresh pale mafuta nini nini. Sasa hapo mimi nasubiri kupanda pale. Sasa unapanda pale. Na ukipanda pale fresh ukaanza kuhubiri, ita watu watoe hela kiasi kadhaa. Umeona?
Anakwambia hivyo wewe.
Ananiambia mwambie tu kiasi kadhaa ni sawa tu. Umeona? Kwa sababu wasipotoa hapa watatoa sehemu nyingine, watatoa.
Kwingine.
Na ndio maana mimi ninachotaka, mimi ninachotamani waumini ambao ni waumini wajue. Sasa hao ambao wanaingia watajua. Na Mungu ni kichaka, ndio maana Kiboko leo hii anaweza akasema kwamba watu wamuangalie yeye kwa 500,000 kaambiwa na Mungu. Sisi hatuna Mungu wa kumuuliza. Unanielewa? Labda lazima wewe umjue Mungu. Sema ili uweze kujua. Na ndio maana mimi natamani watu wasiongozwe na shida walizo nazo. Wasiongozwe na haja walizo, kwa sababu kwa current hapa ni matatizo tu, sio mahusiano tena na Mungu, ni matatizo tu. Umeona? Yaani kama kuna dada moja mimi nipigie simu sasa, bwana unajua sasa nimepata shida hii na hii na shida. Kwa hiyo ndio mtu kaniambia bwana okoka kabisa, kuwa na Mungu, soma Biblia na nini ndio shida yako itaisha. No. Sababu sasa hivi wewe hauoi ili hata mimi zamani nilikuwa nafikiri sasa nikishaoa ndio basi siwezi kutamani tena. Lakini unaoa kabisa, kile vinapita vyombo kabisa. Sasa una chombo. Sasa ndio mbona kama haijafanya chochote. Yaani uoi kwa sababu hiyo. Maana kuna vijana wanaanza, mimi nikioa mimi mara 5 5 mara 6 6 we.
Hatari. Lakini unapoingia na mahusiano yako na Mungu, wala usiongoze na shida. Sasa na mtoto unajua anatakiwa ukiongoza na shida, shida ya kuwa na shida huna muda wa kufikiria. Yaani ukiambiwa kushoto unaenda kwa sababu unataka jambo lifanyike. Unaenda kwa mganga unaenda, au akwambia toa hichi, unatoa. Na mara nyingi ukiwa na shida, jambo lote ukiambiwa ni dogo.
Kwa unataka kuniambia kwamba wachungaji wengi hawa kileo hawa wanafaidika sana na shida za watu, kwa sababu mtu labda tasa, mgonjwa, ana matatizo na nini, wanapitia umo umo.
Yes. Wanatambaa. Wanatambaa tena, wanatambaa kwa sababu na wanazijua.
Yeah.
Na wanazijua. Yaani kabisa. Kwa hiyo wanajua shida gani zina involve watu wengi. Umeona? Na shida gani haziwezi zikakosa mtu. Kwa hiyo mtu ukiwaambia nyanyueni mikono juu, shika kwenye tumbo.
Yeah.
Ukiwa na wanawake 500 au wanawake 300 wako wanaumwa matumbo. Kwa sababu tumbo lina mambo mengi, sijui fallopian tube, sijui vitu gani, vitu.
Yeah.
Kwa hiyo unajua ukipiga hapa kama umerusha na gizani, hapo lazima mtu atasema. Kwa sababu ukiongelea watu wale ukafika ukasema kuhusu ajira, utatambaa na watu. Ukiwaambia watu kuhusu watu kupata waume, utatambaa nao lazima.
Yeah.
Ukiwaambia sasa kwa kutaka kupata mume ndio utoe sadaka, mtu anatoa kwa sababu ni kama analipia jambo fulani. Lakini maana ya sadaka kwenye maana ya kimungu sio malipo ya jambo fulani unalotaka. Unaweza ukatoa sadaka kwa ajili ya Mungu na usipate unachokitaka na ikawa ni sawa, kwa sababu it's a relationship between you and God. You see, you give because you love, not just because you need something. Yani utoi ili ununue jambo kwamba sasa nimeshaenda, yani ndio hapa naenda na hii hela, kama unavyoenda kwa mganga kwa maana na hii sasa na hii kwa ajili ya kutoa. No, no, no. Hata sadaka haitakiwi kuwa na sababu hiyo. Yaani sasa unajua naanza kujenga, kwa hiyo inabidi niwe na hii kwamba kama nisipotoa hii, no. Kwa sababu wewe mwenyewe unaweza ukatoka na ukafanikiwa sana hata bila sadaka au hata bila nini. Kwa sababu hadi leo hii ukiangalia, achana na tatizo ulilonalo, unapumua kwa sababu umetoa sadaka gani? Unapumua leo hii, watoto wako wanapumua leo hii, umetoa sadaka gani? Umeona? Mungu haongozwi na kitu ambacho unacho, isipokuwa kama hautokuwa makini utaendeshwa na watu wa ovyo, wahuni kabisa. Yani kwenye gospel mimi nimeingia brother, watumishi wa Mungu ambao ni mieyusho wako wengi tu sana, yani ambao wakitoka hivyo wakiingia wakiwa kwenye sehemu zao huko ni watu wengine kabisa.
Wengi sana. Watu wa hovyo kabisa.
Na wanapanga kabisa wa ovyo wengi na huruma hawana.
Yeah.
Yani huruma hawana. Mimi nasema sasa brother, mbona wewe maskini sana? Hakuna. Mtu ajali kwa sababu yeye na yeye ana shida yake, kwa hiyo ameweka shida yake mbele. Umeona, ni tofauti sana na watu ambao wanampeleka Mungu kwa watu na wanamtaka watu wamdefine Mungu kama love, kama upendo, kwamba Mungu ana upendo bwana fulani amegusa maisha yangu, nimeguswa na Mungu mwenyewe. Lakini watu wengi sana watampa mpaka hata wanampa Mungu ndiye anataka tutoe kiasi hichi, na watu hawajihoji, hawajiulizi, hawawi na muda wa kufikiria. Lazima tuweke hivyo, especially kina mama. Yani kina mama, mi napenda wanawake, napenda kina mama, napenda watoto, na naendelea kuwaomba kwamba wanatamani, wanabeba mizigo mingi sana, lakini wasome vizuri neno la Mungu wakiwa nyumbani, wajue, wawe watu wa maombi. Alafu pia mchunguze mtu hata mzuri, mchunguze. Yaani unasema sasa, unajua ni mchungaji wangu ni mchunguzi wa ukichunguza unajua ili uchuje, chuja.
Hoji.
Tusipofanya hivyo wengi sana. Na mtu mmoja aliniambia, mimi sasa hivi kupitia foundation yangu naenda kusaidia watu tofauti huku na kule, akasema hao unaowapata ni wachache. Hawa ambao leo tunawaona kama kina Kiboko ya Wachawi wanatajwa ni wachache, lakini kuna watu wengi sana ambao wanafanya hivyo huko vijijini, huko sijui Tunduma, sijui wapi. Wapo watu wamejipanga vizuri kabisa na wanasumbua watu. Umeona, kuchezea watu wakiwa na imani. Na ndio maana ukiangalia kama Rwanda huko, sasa nasema bwana, hebu niangalie.
Anafunga makanisa huyo. Yaani usipokuwa na theology kama unaosoma wewe, cheti kwamba wewe umesomea hili, huwezi kuwa na kanisa.
Anafunga sasa.
Funga sana.
Anaondoa kabisa.
Yes, kwa sababu hataki ujinga ujinga huo.
Kwa sababu unajua sasa hivi watu wameshaipeleka dini kama kwani unatakiwa uweje? Sasa unatakiwa uwe na suti. Cha pili, sauti ile ya ukuloma jioni ya leo.
Jioni ya leo.
Jioni ya leo. Hiyo unaongea hata asubuhi. Alafu sasa watumishi wao wanaogopa. Kwa sema jioni ya leo. Mtumishi sasa hivi ni mchana. Sasa mtumishi nikimuuliza utakuwa unamhoji Bwana wa majeshi. Sasa unamwacha. Sasa mtu akishajipanga hiyo na hiyo anashika Biblia.
Leo unakwenda kushuhudia miujiza.
Miujiza. Hapo sasa kwa miujiza na yenyewe pia kuna watu wanapangwa bana.
Sasa hiyo ndo mbaya kabisa bana, hiyo nasikia.
Bwana brother, hili swala watu wanakubaliana.
Hiyo ni mambo gani haya?
Hata haya mambo unasikia mtu anafanya vuvu, watu wanaanguka kama wale wanakuwa washapangwa plan.
Wanaanguka. Sasa usanii kabisa huu bwana.
Kwa hiyo wakishapangwa au wanakaa kama mstari wa kwanza wa kwake, wa pili wa kwake, alafu nyinyi watu kabisa ndo mnakuwa huko.
Ah.
Kwa hiyo wakishaanza kuanguka lazima anakuangukia. Kuangukia naona kuangukia naona kuangukia. Kwa hiyo ukianza kujitafuta tafuta vizuri ndio unaona mapepo yamekushika. Umeona? Lakini yani ukiona wameanguka 10, unaweza kukuta pale wa kwake hata watano sita au saba na hata wanaotoa miujiza, miuishu wengi tu.
Yeah. I see.
Umeona? Kwa hivyo inatokea. So ili uweze kujua, kwanza soma neno.
Mhm.
Umeona? Mungu anajali mahusiano ya mtu personal na Mungu. Na ndio maana leo hii tutamsema Mfalme Daudi mfano.
Yeah.
Anasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Lakini Mfalme Daudi alikuwa anasali wapi? Alikuwa anaenda kwenye ibada mara ngapi kwa wiki?
Mm.
Alikuwepo tu. Yusufu alikuwa anasali wapi? Alikuwa anaenda mara ngapi? Kwa nini nyinyi mnaambiwa kila siku jioni lazima uende? Kazi ufanyi.
Mm.
Kuna watu hata muda na waume zao hawana, muda na familia hawana, unashinda kule wakati kule mwenye wito kwa mchungaji.
Hawana, wakuu wameshinda huko tu.
Sasa na wewe kwanza huyu ni assistant wa mchungaji ni nani? Alafu wewe sasa shida iliyopo unashinda kule alafu unatakiwa utoe hela.
Yeah.
Ndio maana kila ukipata stress unaona ni shetani. Sio shetani. Nenda kwa kiasi, kila kitu hata chema fanya kwa kiasi. Nenda kwa muda fulani, muda fulani kafanye kazi. Kwa sababu unapofanya kazi, lile ndio kapu lako la sadaka, la baraka ambalo Mungu atakupatia. Mungu akishakupatia, it's a connection between you and God, kwamba katika ile ambayo amenipa Mungu nitatoa hichi, hichi nitatoa hichi, hichi sitotoa. Ukisikiliza, sikiliza ukiwa stable, usiongozwe na hisia.
Mm.
Umeona? Sikiliza ukiwa umetulia, ukiwa unajua unachosema, unakaa hivi. Na ndio maana mimi nina watu ambao nawasikiliza. Mimi simsikilizi kila mtumishi. Kwa sababu imani huja kwa kusikia.
Yeah.
Yaani mimi nina watu kwamba bwana Afrika nzima namsikiliza mhubiri anaitwa Mensa Otabil, yuko Ghana.
Wa wapi huyo?
Yuko Ghana.
Yuko vizuri?
Huyo Mensa Otabil yani ni hatari.
Okay.
Kuanzia kwenye uongozi, na huyo mimi nimeanza kumsikiliza niko Dodoma.
Ah, muda mrefu.
Ndio najipanga sasa kwanza kuja huku mpaka leo. Yaani huyo ukimsikiliza hivi unaona kabisa. Hata ukimsikiliza mtu anaitwa Joshua Suleiman, yani wa Nigeria, huyo wa sasa hivi naye amenyooka sio mchezo. Na hata Pastor Tony Kapola. Umeona wa kwetu sasa hivi ambaye ni kijana anaenda vizuri. Ingawa mabaya yake anaweza kaenda sana, huyu mtu akisikia nimemwona huyu nimefanya hivi, lakini kuna namna ambavyo anasema vizuri. Kwa hivyo wako watu, wewe ukishakuwa mtumishi ama ukishakuwa Mkristo lazima uchague. Umeona, si tu popote na sio tu yeyote. Umeona, kwa sababu hiyo ndio inaweza ikawa kitu ambacho kikakupa kifungo kikubwa.
Okay.
Yeah.
I see. Umesikia kutoka kwa mtumishi mwenyewe, mwenye theolojia yake, mwalimu mwenyewe ambaye amefundisha wanafunzi vile vile, au sio? Sasa tuhame kidogo, tuhamie kwenye career yake ambayo ndio tunamfahamu zaidi ya ushereheshaji, lakini pia kama mchekeshaji.
Yeah. Yeah.
So kuna hii hapa Pilipili Show.
Sure, yeah.
Ni umeniambia kwamba unakuja upya na una hasira sana ndugu yangu, umevurugwa.
Sana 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 sana. Ah, sana mno mno kabisa. Kwa sababu unapiga brother, sisi hii comedy sisi ni maisha. Hii yani hii kwa sisi sanaa kama hii ni maisha, si kitu cha pili.
Yeah.
Umeona, si kitu cha tatu. It's all of us. Umeona? Yaani ndio ambayo unajua imezika wazazi wangu, ndio ambayo nimepiga hatua, imesomesha ndugu zangu, nimefanya hivi. It's yours. Yaani ni sasa huyu unaangalia unaona huyu anafanya nini? Huyu kwani anajiita msanii, anachekesha nini? Au mtu anakuja anafanya mpaka uelewe hii creative ipi?
Yeah.
Anafanya nini? Yaani unaangalia kwenye mitandao kwenye nini? No. Sasa mara nyingi unasema ya kwamba unapoona wajinga wengi wanashamiri ni kwa sababu wajanja wamekaa kimya.
Kweli.
Mtu mmoja tayari kusema wanasiasa wajinga wanapopata nafasi ni kwa sababu watu wanaopenda siasa au wajanja wamekataa siasa. Sasa lazima wewe ujue bwana, hii ni ya kwangu, mimi nitaingia kwa sababu wewe ndio you know how to do it. Kwa sababu unajua comedy or any talent is a calling.
Umeona, kila kitu ambacho unacho ni wito. Kama ni wito, maana yake Mungu anakupa vitu vya kufanya, vitu vya kusema. Kwa hivyo una nafasi kubwa. Kwa hivyo Pilipili Show kama Pilipili Show na comedy kama comedy, kwa sasa hivi tuseme kwa nchi yetu ya East Africa, Tanzania ina nafasi kwa sababu imepata vitu ambavyo sisi tulikuwa tunavililia. Umeona, eh? Kwa sababu mimi wakati naingia baada ya original comedy na kuanza kufanya Pilipili Show na sanaa, nilikuwa naomba vitu viwili. Kwanza, watu wajitokeze. Umeona, waende kwenye show za comedy. Watu walikuwa hawezi kujitokeza. Yaani mtu akidefine kwamba yani kwenye show nitaenda afu nitakaa. Sasa si nimeshakaa nyumbani. Utalipa sababu gani? Atakuchekesha. Sasa mbona nacheka tu nyumbani? Kwa hivyo watu wengi sana walikuwa wanakuja. Kwa hiyo tulitumia nguvu kubwa sana. Umeona? Mimi nimefanya show mpaka Njombe. Nimefanya show Mbeya, nimefanya show Tunduma, nimefanya show zote kwa mara ya kwanza mpaka Kahama na sehemu nyinginezo. Umeona? Kwa maana kwa event za kukutanisha watu hizi. Umeona? Na wengi ambao tumewainua ambao wamesema wamefanya vizuri na wamekuwa wachekeshaji wakubwa ambao wanagusa nani za watu. Lakini bado hatuna wachekeshaji wa kutosha. Umeona? Tunaweza tukawa tukafikiri tunachekesha, hatuna, kuna wengine ambao ni content provider lakini si creators.
Creators tu, wanatengeneza tu content.
Lakini si wachekeshaji.
Yeah.
Wengine they are very funny but they are not comedians. Unajua ucheshi na userious ni sehemu ya maisha. Kuna mwingine anaweza kawa ni serious lakini hawezi kuwa ni rahisi kama akina Adolf Hitler au kama kweli yuko serious lakini hawezi kuwa rahisi kama marehemu Mugabe. Umeona? Kwa hivyo ile hali ya wewe jinsi ulivyo na wewe kuifanya kama kuifanya sio kitu ambacho kinakuwepo mtu anaweza kukifanya. So tumeona kwa ajili hiyo ni vizuri tukaingia tukafanya, na ndio maana hata kazangu kama kina Masanja, kina Joti, kina Mpoki, sema waendelee na sanaa wafanye, kwa sababu vijana bado wanaendelea kuangalia. Tusipoinuka na kufanya sanaa sisi tuliokuwa tunaijua sanaa, vijana watapotea. Umeona, vijana watapotea. Na ndio maana hata sasa hivi sisi tuna nafasi kubwa. Sasa mimi nimefurahi hata juzi nimeona AY ametoa nyimbo na Mario, AY anajitokeza na perform safi sana. Feruzi juzi ameitwa na Jose Chameleone, ameenda ameperform kule safi. Hii hali ya wasanii wa zamani wanaondoka wanafutika, hii si sawa.
Kweli.
No, mashabiki wao wapo. Ndugu zangu, Snoop Dogg mpaka leo sio kwamba anaendesha maisha yake kwa kuuza miogo. Anafanya sanaa ile ile. 50 Cent tu. Umeona, anafanya sanaa ile ile. Kwa hivyo watu ambao wanakupenda, kwa wale ambao ni wasanii wa kongwe, watu wanaokupenda wapo. Wewe kama unabisha, fanya kitu, weka YouTube or whatever. You see them. Watu wapo. Mimi watu wengi sana. Nilikuwa na watu wa vyuo kabisa, amini walimu wa chuo kikuu UD, Pilipili, why you not doing comedy? Why? Sema wewe una uwezo, wewe ukisimama ukiongea tu sisi we see that. Kwa sababu wewe upo kwenye jukwaa ujione, unaweza kuona bana hamna mtu wako hivi. Mimi nikienda hata mfano naenda kwenye harusi tu, juzi nilikuwa kwenye harusi Mlimba. Watu kusikia tu mimi ni MC pale kwenye ile harusi, waliingia watu ambao walilipa zaidi ya milioni 5. Sasa sifanyi comedy, ila tu mimi ni MC kwenye harusi ya mtu.
Akalipia harusi aje kuone wewe.
Watu yani watu hawahusiani na bwana na bi harusi.
Yeah.
Wenyewe wanataka MC Pilipili tu.
Wamuone tu uko kwenye action.
Wamuone. Na mimi kwa sababu mimi unajua kwenye MC wangu huwa lazima na drop some comedies hapo in between.
Yeah, ndani.
Kwa hivyo watu Mlimba hapo Morogoro, Mlimba kwenye harusi ya mshikaji mmoja alikuwa anaitwa Musa.
Yeah.
Watu kwa sababu niliingia siku moja kabla, nikasambaa sana kwenye mitandao. Watu kujua ni MC Pilipili ameingia, ilichangwa zaidi ya milioni 5 na kitu. Pao ukumbi ukajaa. Umeona? Watu kujua tu MC ni MC Pilipili. Kwa hivyo ukiwa huku Dar es Salaam unaweza kuona bana, mbona mashabiki mimi siwaoni? Watu wapo, hii nchi ina watu milioni 61. Kwenye milioni 61 anzisha kitu chochote, yani huwezi ukakosa watu ambao wako upande wako, wapo na wapo watu wengi. Usisikilize naysayers, usisikilize watu ambao wanakurudisha nyuma. Usijisikilize wewe mwenyewe ukiwa unajirudisha nyuma. Usizani kwamba bwana hichi sio. Kama bado upo hai, unaweza kukifanya vizuri kitu ambacho ulikuwa unakifanya. Umeona? Biashara yoyote ambayo ulikuwa unaifanya ambayo labda ilikufa, labda ilianguka, kama bado upo hai, maana yake still bado you can do something. Kwa hivyo unaweza kusimama na ukafanya vizuri na ukaenda poa. Na ndio maana tunasema Pilipili Show tulifanya zaidi ya miaka 2 kama show ya TV. Alafu baadaye nikaenda nikaifanya Dodoma, of course ipo YouTube ukiingia kwenye Pilipili TV.
Na this time inarudi tena kama show ya TV. Umeona eh? MC Pilipili, mimi pamoja na mambo yote nisema mimi moja ya ndoto yangu kubwa ilikuwa ni uandishi wa habari. Mimi sijawahi kuwa na ndoto ya kuwa mchekeshaji. Kwa sababu mimi uchekeshaji ndivyo nilivyo.
Ndio maisha yako.
Ndio maisha yangu. Yaani hata jambo ambalo lilifanya nikashindwa kuelewana na shule niliyokuwa nafundisha ni comedy. Yaani mimi mkuu wa shule anaitwa Mr. Mnyaga alituita kwenye kikao, anasema Pilipili, why ukiingia darasani kufundisha watu wanacheka kupita kiasi, ambayo inafanya shida mpaka watu wa darasa la pili, kwa sababu inawachanganya watoto. Kwa mtoto anatamani. Yaani mimi brother nilikuwa nafundisha form 1, wa form 2 anakuja kuingia. Au nafundisha form 3, Wanafundisha form 3 lakini wa form 2 anakuja kuingia.
Akusikie tu.
Umeona? Kwa sababu wenyewe wanataka hivyo. Na ndio maana hata nilivyoanza kujaribu huku da sasa, kaanza kutafuta sasa tobo, kwa sababu nianza kusema sasa kitu gani kitaweza kuendana na mimi na jinsi nilivyo. Umeona? Kwa sababu mwalimu wa chemistry alikuwa anaitwa Njereka. Alikuwa ni serious sana. Unajua wale walimu wa chemistry, physics, mathematics. Kwanza lazima wewe weusi. Ukiwa mwalimu anakufundisha chemistry au anakufundisha hisabati alafu mweupe, hapo utoboi. Utoboi. Wao physics weusi, yani anakuangalia hivi. Unajua mwalimu yule anakuangalia macho, anamwambia shikamoo mwalimu. Marhaba, anaangalia pembeni, akirudi tena anamwambia mwalimu shikamoo. Ndio jamaa alikuwa hivyo. Ila huyo yeye haambiwi kwamba bwana tunaomba usiriazi wako huko sana, naomba shusha usiriazi kidogo ufundishe watoto. Ila mimi nina hali kama ile ile, ila mimi ya kwangu niko very funny, naambiwa sasa empunguza kuchekesha. Tumia mifano mingine. Mimi nikitoa mfano wowote watu wanacheka.
Yeah.
Umeona sasa nitafanyaje? Na ndio ilikuwa hivyo hivyo. Kwa hata nilivyorudi Dar es Salaam nakumbuka mwezi mmoja sasa hapo ndo najipanga sasa naacha kazi. Kwa hiyo unajua kujipanga ukaacha kazi, ukitafuta siku maalum ya kuacha kazi huipati. Kwa sababu shetani mambo yake, ukishaanza tu kutaka kuacha kazi mshahara unaongeza. Yaani mimi nipanga nitaacha kazi mwezi wa 10, mshahara ukaongeza. Nilikuwa nalipwa 70,000, 170,000, baadaye ikawa 200,000. Ilivyofika mwezi wa pili nakumbuka ndo nataka sasa ile kuacha sasa. Nikaa nakuja da narudi. Sasa moyo wangu umeshaanza kuwa da kwenye show za da. Sasa kule Dodoma nikaanza kuonekana mimi kila Jumatano sipo. Lakini nikatengeneza mazingira mazuri. Alafu unajua kuna watu unaofanya nao kazi, mkiwa nje una mwalimu mmoja, simtaji jina, lakini tunajipanga wote tuache. Kumbe yeye kuacha kazi hataki. Ila anakupanga wewe. Umeona, tunajipanga wote tuache kazi si nini na nini, mimi nimegundua ndoto yangu nini na nini na nini. Umeona? Nikamwambia sasa mwanangu wewe nisaidie Jumatano hii mimi nionekane sina kipindi, kwa sababu Jumatano inabidi niende da. Naenda kurekodi kwenye kipindi hicho mimi naonekana Sibuka TV.
Yeah.
Umeona, ndio nimeanza sasa kwa hivyo TV personality. Umeona? Kwa hiyo mimi ikatokea Jumatano sina. Kwa hiyo Jumatano ya kwanza nikaanza sasa kuua ndugu zangu sasa. Kwa hiyo nikaanza sasa nikasema sasa hapa tuanze kuua kwanza waliofariki. Unaanza na marehemu mjomba alishafariki unamuua mara ya pili. Mbona Jumatano hii kidogo mheshimiwa mkuu naomba nisamee nani amefariki mjomba. Haya, Jumatano hii nikarekodi, nikarudi vizuri, kwa sababu nilikuwa nakuja na rekodi, nikimaliza kurekodi na safiri tena usiku huo huo. Asubuhi ukinikutia Dodoma, kipindi hicho gari za usiku hamna. Naenda darasani. Umeona? Jumatano ijayo natafuta sababu tena. Bwana, Jumatano hii tena kuna mtoto amefariki. Ikaenda vizuri. Ilipofika na nini iliyofuata ikatokea tena shida ya nyumbani hamna mtu. Kwa mkuu baadaye akasema sasa kwa nini wewe matatizo yako yana siku purposely? Kila Jumatano.
Jumatano tu. Yeah.
Sasa Jumatano hiyo ambayo nilikuwa sijajipanga lakini nikaacha kazi ni Jumatano ambayo nilikuwa nimekuja huku kurekodi, nimeondoka na gari. Sasa unajua ukiwa na magari makubwa yale masemitrela yale. Mkiwa huku mnapanda magari wanakuambia hamna shida, tutafika Dodoma, tunawahi kufika. Kufika maeneo ya Morogoro pale jamaa akasema amechoka. Na huwezi kumng'ang'ania kwamba bana mimi nawahi kule naomba niendeshe mwenyewe. Ikabidi tulale pale. Kwa hiyo tumekuja kufika Dodoma mjini saa 4. Na mimi naonekanaga Jumatano, kila Jumatano sipo. Nimeondoka vizuri, nimepanga na mwalimu mwenzangu fresh, mwalimu kamsanua mchizi, mkuu wa shule. Mimi sijui. Kwa mimi nimejipanga papa, nikifika nifanyeje? Sasa unajua uongo uaga hauzingatii mambo ya biology na physics. Kasema hapa niende nikanunue bandage, nikishanunua bandage nitajifunga kwenye mkono. Alafu nikifika nitasema bwana mkono ulipata shida. Sasa nilipofika mimi nikununua, kumbe bandage nilitakiwa nifunge mkono wa kushoto. Mimi nikafunga wa kulia. Umeona? Alafu nikafunga ile wa kulia mkono fresh, nikavaa na ile na nili, nikaweka mkono hivi.
Sasa unajua pale wewe ndo unajua kama umedanganya. Sasa akili yenyewe inaamini wewe mzima, mwili mzima. Sasa unajua akili kuna mtaratibu ule wa medulla oblongata, kuna oblongata hii ya huko ambayo hii yenyewe inafanyaga mwili uweze kuact muda wote jambo fulani linapotokea. Sasa mimi nilienda pale vizuri, nikafika nikaenda paka pale mkuu alipo pale ili anione mkono unauma. Nikafanya mwalimu shikamoo. Marhaba, vipi mkono? Nikamwambia yani ilikuwa namsaidia sijui kujenga fundi, sasa tofali likamponyoka nikalidaka. Kumbe nyumbani ukienda kuangalia ukuta unaanzia hapa. Umeona, akaniacha. Kumbe taarifa anazo. Sasa mimi kurudi kipindi hicho napenda sana Facebook. Kwa hiyo nika na type kidogo, nika type kwa kushoto, naona hiji. Kwa hiyo nikaanza kutype kwa kulia. Sasa unajua akili inajua mwili mzima. Nikaanza ghafla mkuu akapita. Alipopita tu nikajifanya naumwa, nikatulia. Sasa baadaye wakati mkuu ameenda hivi, mkuu wakati anarudi, kwa bahati mbaya mende akatokea. Mende alivyotokea akaingia huku. Sasa unajua mende akiingia huku mwili una react kama wenyewe, hauna taarifa na makubaliano ya naumwa. Sasa mimi nikaanza kufanya hivi. Nikaanza kuvua shati na kwambia nakunguta kunguta. Sasa mkono na ukunguta ndio ule ambao unaumwa. Kumbe mkuu kasimama pale. Basi nikunguta nikunguta kunguta kunguta, nikatulia hivi, natulia. Basi mkuu akaniambia nakuomba ofisini. Nilitulia. Sababu kila nikijipanga jinsi ya kueleza mkono jinsi ulivyo, nikashindwa. Nilivyoenda kwa mkuu siku ile ile ilikuwa kama saa 7 hivi mchana. Yaani nilipofika tukamwambia mkuu, nimekuja kuacha kazi. Kwa kaniambia, bwana usijali tutaongea. Naacha kazi leo leo. Kwa hiyo hapo ndo nikaachia kazi, nikatoka, nikaja, lakini ilitokea hivyo. Kwa maana nasema jambo fulani kubwa linapotaka kutokea kwenye maisha yako halina siku maalum. Yaani ukisubiri siku maalum utasubiri for the rest of your life. Na ndio maana sasa Pilipili Show tulisema tuirudishe, na mimi nirudi kwenye TV kwa sababu ya kuinspire generation, kuinspire kizazi, kuwapa watu nafasi. Sasa kulikuwa hamnaga mtu yuko sekondari au chuo alikuwa na ndoto ya kuwa mchekeshaji. Hamna. Watu kama kina Kiredio tunaona leo, kina Munga tunaona leo.
Wana maisha.
Wana maisha. Sasa wale mimi sasa nataka kuwa mchekeshaji, mimi nilikuwa sina mtu wa kumuonyesha. Unanielewa? Hatuna mtu anafanya stand up comedy. On that time actually alikuwa anaweza kufanya labda Steve Nyerere. Umeona ambaye ataibuka atafanya hivi na nini na nini. Lakini mimi sina mtu wa kumuonyesha. Kwa hiyo mimi nilikuwa natakiwa niende mpaka Kenya. Mshikaji ndio ananiambia bwana, mtu anayefanya mambo kama wewe, mtafute jamaa anaitwa Churchill. Ndio nikaendaga mpaka kule, nikaenda mkaona yeye Eric Omondi. Lakini sasa hivi watu hapa wana nafasi ya kusema mimi nataka kuwa mchekeshaji kama nani? Kama MC Pilipili, ambaye mama yake naye ananijua. Mama yake ameniona naendesha gari, mama yake ameniona najenga, mama yake ameniona nafanikiwa. Sasa bana, hii kazi ipo. Lakini mimi mama yangu zamani wakati namwambia mama mimi nataka kuwa mchekeshaji, anaangalia mtaani pale hamna mchekeshaji ambaye kamjengea mama yake, ni watu wana sheria na walimu na nini. Akaniambia mwanangu, nenda kawe mwalimu. Umeona, usiwe na hii uchekeshaji hauna issue. Lakini uchekeshaji umekuwa issue. UMC umekuwa issue kwa sababu ya MC Pilipili. Yaani mimi ndo nimekuwa mtu wa kwanza kuwa kwenye lenki. Yaani hii BM mimi ndio maana siiuzi, kwa sababu mimi niliingia kwenye watu watano tulikuwa na BMW. Diamond, alafu Alikiba, Masanja Mkandamizaji, alafu Slay, alafu na mimi hapa. Of course mimi ndio nilikuwa tatu, alafu Slay sijui ilikuwa moja na Nandy naye ilikuwa kama moja hivi.
Okay.
Ndio on that time. Umeona? Kwa ndio maana mimi ipo. Of course na mchakato sasa tunataka range ije na yenyewe.
Yeah.
Lakini amesema watu iuze hii ununue range, hii itakuwepo. Si kama viatu tu.
Kumbukumbu hiyo.
Kama viatu tu. Kwani viatu unauza? Hii inakuwa hii mimi ikikongoloka taweka sebleni kule.
Unanunua vingi.
Itaweka kumbukumbu. Takaa pale afu nachukua na range na vitu vingine na nini. Lakini sisi ndio tumewapa watoto wanaofanya UMC leo waamini UMC upo na inawezekana. Watoto wanaofanya comedy leo waamini na comedy kumbe ndio jinsi inavyofanywa hivi. Kwa sababu wakati mwingine tunaweza tukawalaumu mbona wafanye hivi, ila onyesha wafanyeje. Umeona eh? Wewe ndio nenda pale onyesha waimbaje, onyesha wafanyeje. Na mimi nachoshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa. Mheshimiwa Rais ametoa nafasi ya msanii yoyote. Alafu unajua sanaa BASATA na wizara yetu ya utamaduni wenyewe hawana msanii mkubwa kuliko wote, wala ana jina wala asiye na jina. Maana wenyewe sio mashabiki, wenyewe wanasimamia wasanii.
Wote wako sawa. Yeah.
Ni kipengele ambacho TID au hata Afande Sele tu anaweza akakopa hela na akapewa. Haijalishi ana albamu, ni msanii. Umeona? Na mama ameongeza hela. Mabilioni yameongezwa. Kwa hiyo nafasi nzuri, unaenda unaandika, unapewa nani mkopo wako wa sanaa, go and do your thing. Write up your thing, una nini, unakuja unaitoa, onyesha sanaa yako. Fanya sanaa yako, unapata nafasi nzuri, unaonyesha. Na ndio maana sisi tunarudisha tena Pilipili Show. Nia yetu ya kwanza ambayo ni kubwa irudi sasa kwenye media. Inarudi kwenye media.
Kwenye TV.
Kwa hivyo baadaye tutawaambia itakuwa kwenye TV gani, lakini recording yake tunaianza wiki hii.
Okay.
Sababu tulisema mchuzi inabidi unywewe ukiwa wa moto.
Ah, okay. Yeah.
Kwa hivyo tutakuwa katika ukumbi wa Double View. Na nimeamua nifanye show maalum kwa watu maalum. Watu 100. Hii ni show ya watu 100 tu. Umeona kwamba unapata tiketi yako kupitia Nilipe app, au utaenda kununua pale pale Double View Hotel, ama utaweza kunipigia namba yangu ya simu 0754415542 na mtu ahakikisha kwamba umepata ticket, na tunaanza kuanzia saa 12 mpaka saa 6 usiku. Umeona tutakuwa na viongozi wakubwa wa serikali watakuwepo pale. Tumeshaongea na Mheshimiwa Waziri wa Madini, Mheshimiwa Mavunde, ndugu yangu kabisa, ingawa sasa hivi yupo Indonesia huko, lakini anajaribu kunani kama ataka vizuri atafika. Lakini pia Mheshimiwa Dr. Janabi, unajua Dr. Janabi wengi hawajui, lakini ni shabiki yangu mkubwa sana wa sanaa.
Ah, yeah.
Umeona, na ni since then Mheshimiwa mkurugenzi wetu wa Muhimbili, lakini hata mzee wangu Masanja Kadogosa na wa shirika la reli, na hata nilikuwa naongea naye juzi, alikuwa Arusha, akawa ameenda baada ya hii ajali kutokea, lakini naye pia akipata nafasi ataweza kufika. Kwa hivyo tuna watu wa namna hiyo na viongozi wengine wengi ambao watafika. Hii ni show ya TV ya aina yake. Ni show ya TV ya aina yake. Ndio maana nasema ni show maalum kwa watu maalum. Hamna mtu ambaye ataingia pale asicheke. Kucheka ndio msingi wa yote, kila kitu kitachotokea pale. Iwe ni dance, iwe ni show itakavyokuwa, iwe ni wachekeshaji watakao kuwepo papo, iwe ni burudani, iwe ni games, iwe ni michezo, in everything utakuja utaenjoy kwa vitu ambavyo ni unserious. Umeona eh? Vitu ambavyo ni unserious na vitu ambavyo ni funny. Hivyo ndio vitu ambavyo vipo kwenye bar. Unaposikia bwana, mimi nachoma nyama, mimi mtu anachoma nyama, alafu mkafika mkaanza kuongea tena habari za hisabati na nini. Mnaongea vitu vya kawaida. Hivyo vitu ndio sisi. Umeona? Hivyo vitu ndio sisi. Ndio maana hii ni show ya taifa, ni show ya kwetu, ni show ambayo itaongelea kuhusu games zetu, maisha yetu, itakuwa ina local content, tunaipeleka duniani sasa. Vitu vyetu sisi wenyewe, tunacheka kwenye vitu vyetu wenyewe, story kuhusiana na wazazi wetu, shule zetu za zamani, maisha yetu ya sasa na vitu vingine vizuri. Local yetu hiyo tunaivalisha nguo za kimataifa, tunaipeleka duniani. Tuna support kubwa sana ya serikali yetu, support kubwa sana ya BASATA alikadhalika, lakini pia na vipaji ambavyo tunavionyesha, na ndio maana tunaomba Watanzania waweze kujitokeza kwa wingi, waje waone.
Double View iko wapi?
Double View ipo Sinza Mapambano.
Ah, okay.
Na tunaanzia pale Sinza Mapambano kwa muda mchache. Baada ya hapo, hii ni show ya watu, itaanza kwenda Tegeta. Show hii ya comedy ya stand up comedy itaenda kufanyika Mbagala. Show hii ya stand up comedy tutaenda kuifanya Kivule. Umeona, tutaenda popote ambapo watu, na tutafanya kwa namna yao ambayo wenyewe wanaweza kuingia, wakaingia wakakaa wakacheka, kwa sababu unajua stand up comedy imetokea kwenye oral tradition ambayo zamani sisi tulikuwa unatoka unaambiwa kaogeni, haya sasa kuota moto, babu atahadisia story. Sasa babu huyo ndo leo hii ndo kiredio. Babu huyo leo hii ndo MC Pilipili, ndo unaoga, unajiandaa jioni, umefanya kazi zako na nini, Ijumaa saa 1 unakuja unakaa pale, unaweka fresh, tunatoa vizuri comedy ambazo hazina matusi, hazina kumshushia mtu hadhi yake. Umeona mazingira mazuri, sio mara watu wanapita wanauza nini, mara sijui mapanga. Unajua ndio unakuta mpo baa pale mtu analeta mapanga, anauza mapanga. Si masumu ya panya.
Mambo ya Sinza hayo.
Mambo ya Sinza, mambo ya Sinza. Kwa sababu sasa mtu ameelewa, unamuuzia panga. Nitakuwa salama kweli. Lakini mazingira ni mazuri, ni classic. Yani ndio maana nasema show maalum kwa watu maalum. Viongozi wa serikali watakupa wa kutosha, waheshimiwa wabunge watakupa wa kutosha, wananchi wa kawaida na wenyewe wa kutosha. Mpaka sasa hivi of course tiketi mpaka kwenye 60, 70 zimeenda. Tumebaki kama tiketi 30 tu. Ingia kupitia Nilipe app, kwenye app yako uweze kununua kwa punguzo la bei, lakini pia kwa sababu sisi hicho ndicho tunachoangalia. Show hii sisi hatutaki kutengeneza hela kabisa, isipokuwa tunataka tuwape furaha wa Tanzania.
Okay.
Watakao kuwepo kwenye stage kwa niaba, watakao kuwepo ukumbini kwa niaba ya wengine ambao watakuwepo mbali. Wengine sasa ndio kupitia Pilipili TV on YouTube, lakini pia kupitia katika hiyo channel ya TV ambayo baadaye tutaitaja siku chache zijazo, wataanza sasa kuangalia kwamba utakuwa tu nyumbani una enjoy, unasikiliza Stori zenu za kwenu na unafurahia yale mambo ya kuwa unasikiza studio nani, unasema hawa watatukana hawa, au unasikiliza niko na watoto hapa. Hii ni show ya familia, yani it's a family show ambayo kwa vizuri.
Okay.
Ndio maana sisi saa 5:30 tutakuwa tumeshamaliza, lakini vitu tutakavyoongea ni vitu vya kawaida kabisa, ni vitu ambavyo ni vizuri kabisa na ni vitu ambavyo kawaida ni vitatengeneza ile furaha. Kwa hivyo nataka kualika Watanzania wengi ambao wapo Dar es Salaam wasikose. Mimi na muda kidogo toka nimesimama kwenye stage Dar es Salaam. Kwa hivyo mimi mwenyewe nimemiss. Ninafanya kazi kubwa sana ya kufanya mazoezi. Silali usiku. Nafanya mazoezi sana kuhakikisha kwamba watu wanafurahi na watu watacheka. Nina comedy za kutosha kabisa. Sipanga vizuri. Nina wachekeshaji zaidi ya 5 ambao wamekuja. Nina watu wengine ambao wanakuja kama Gabo Zigamba, Mheshimiwa Waziri kama nilivyosema, wakurugenzi hao ambao nimewataja na viongozi wengine ambao watafika pale kwa ajili ya kutunga mkono. Kwa hivyo watu waje kuenjoy, watu waje kufurahi siku ya Ijumaa hii.
Okay, sawa. So ujumbe huu amemalizia kwa maelezo ya kutosha kabisa. Kazi kwako wewe, tiketi zinapatikana Nilipe app, lakini pia kama unataka kujua mengi zaidi fuatilia page yake ya MC Pilipili Instagram kuweza kufahamu na usiweze kukosa kwenye hili. Na ndio mwanzo huo wa vitu vizuri ambavyo anavileta tena kwenye TV yako. Sema asante sana mzee.
Yeah, bwana nashukuru.
Au sio?
Sema umeniua sana. Sikutegemea. Mimi kwanza sikuwahi kusemaga, yani kuja tukuzungumza sasa sijui mimi Nandy amefanya hivi, sijui tuko hivi.
Okay. Bado unakumbuka intro yetu?
Sasa sababu umeanza pale, mimi nakusikia huyu jamaa anipeleka wapi? Sema tumeenda mpaka tumefika swimming, mpaka swimming. Mpaka umenipeleka mpaka kwenye nanili. Sema wewe noma sana. Umeweka sijui kwenye kunyanyua vyuma. Umetulia tena wewe. Hapo ulipomaliza sasa wewe ni nani sasa? Yaani kile kitaka kukanusha ni sawa. Lakini nashukuru sana.
Au sio?
Tuko pamoja bwana. Hii SNS ya Watanzania.
Karibu tena ndugu yangu. Karibu sana. Nasema pia wewe mwana SnS ambaye umekuwa nasi hapa, bila shaka umeenjoy.
Asante sana bwana.
Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Hadi kwenye session nyingine tena, kwa heri. Je, wewe ni msanii wa muziki? Uko tayari kupeleka muziki wako katika hatua kubwa zaidi? Tunaweza kukurahisishia na Ospo Music. Tunakusaidia kusambaza muziki wako kote ulimwenguni, kupata pesa na kukuza kazi yako ya muziki. Kwa kubonyeza mara chache tu, utaanza kusambaza muziki wako duniani kote. Unasubiri nini sasa? Tembelea www.ospomusic.com na ujiunge na familia ya Ospo Music leo.